Yeah man, yeah guys. I go by the name Makali the Principal, man. Kama unijui, you are making the biggest mistake of your life if you don't know Makali the Principal. Wacha niache mbwembwe kidogo. Na cheki our today's vlog nawapeleka moja kwa moja mpaka kwa JKIA, the largest airport in East Africa. It's not even in East Africa. Iko mpaka is it the whole of Africa ama Eastern Africa pia?
Africa,
Naitwa JKIA. Hey, kwa ilinemua after the great Kenyatta. Wacheki hapo madinga zinapita huko za matourist. Hey, na hii siku nilikuwa na nguvu bana. Imagine tu unaamka tu unaamua, leo acha niingie huku nione vile marada, vile mambo inasonga, vile mambo inasonga. Kidogo kidogo unafika hapo unaambia, oya, mizigo acha, enda mbele ukaskaniwe. Kidogo nishaingia huko ndani, ndani kabisa. Nishabadana na model. Nacheki watu wa Tecno mnafurahia sana. Mumeona mko represented na your model hapo. Kidogo kidogo, hizi ni nini bwana? Hizi ni nini? Kumbe ni ndovu. Ndovu. Lakini bwana, watu wa Tecno mmefurahia sana. Mnafurahia sana, muko represented. Muko represented, muko na ndege. Cheki na wacheki kidogo hapo zoom, sha zoom pale, sha onyesha mandhari. Karibu Kenya. So far nani hajafika JKIA wadau? Kuna msee ameketi hapo na hajafika JKIA? Afo ufike. Nafo ufike. Ile tax tunalipa ni mingi sana. Afo ufike hapo uvuruge kidogo. Na waambie Ruto, Ruto, Ruto utalipia hii gharama. Ai, na wadau. Kumbe hizi landing gears za nini? Za ndege zinakuanga big hivi. Napata hizo mataya bana zinatoshana na taya ya gari. Mimi naionanga ikiwa juu nafikiria ati hii taya si kubwa sana. Kumbe inakuanga big. Kidogo kidogo pale engine na cheki cheki kidogo. Na kama huja subscribe, make sure you subscribe bwana. Subscribe, usininyime subscription. Come on man, subscribe. Ita rafiki yako subscribe pamoja. Na ni bigi. Yeah. Maajabu. Maajabu haya. Maajabu. Na ushamba ni kitu mbaya. Ushamba, shamba ni kitu mbaya. Mambo gani? Kusorora sorora kidogo. Wacha nicheki huku chini kuna nini? Huku chini wameficha nini huku? Wacha ni sorore sorore kidogo. Huku chini kuna nini bana? Haya. Haya. Engine. Kumbe ni wewe. Oh, ni wewe uko hapo kando. Acha nishike kidogo. Na cheki mimi. Ama wacha nivuke niende hii side nyingine. Nivuke kidogo. Kumbe inazunguka. Kumbe hii kitu inazunguka. Ay. Kumbe inazunguka. Sikuwa najua. Ushambo utaniua. Ushambo utaniua. Bear with me, bear with me. Sijawahi tembea. It's first time. Stop at nothing. Nacheki mnaambua you stop at nothing. Wacha niwaonyeshe mandhari kidogo. Nionyeshe mandhari. Ndo hiyo. Ndo hiyo. Ndo hiyo. Ndo hiyo. Ndo hiyo. Stop at nothing. Mnaambiwa you stop at nothing.
Kidogo bwana. Lakini bado niko pale pale. Kumbe hizi taya ni big hivi. Mimi sikuwa nadhani zinakuanga big. Kwanza nini iko hapa? Kumbe ni shimo tu. Kumbe ni shimo. Acha turudi huku nyuma tuangalie, tusorore sorore. Kumbe zinakuanga big wadau. Hamjawahi niambia? Hebu tupatane hapo kwa comment section. Nani alikuwa anajua taya za nini? Za ndege zinakuanga big hivi? Mimi naonanga ikiwa juu nafikiria ati zinatoshana tu hivyo. Hamjawahi niambia? Mpaka kuna hizi nilisikia Mkuru akisema zinaitwa aje. Mkuru ni yeye anachapanga story za madege pale kwa channel yake. Anasema sijui hii inaitwa tail, sijui hii inaitwa landing gear, sijui mara hii inaitwa nini. Hamna una buda ulisikia ile story ya Abeli ya ule msee alienda kazi interview ya hizi aviation. It was an aviation job.
Oh, hii.
Ajui aradi shit. Ajui shit yote kuhusu ndege.
Na ameenda huko.
Lakini juu anaonanga Mkuru, akakumbuka tu Mkuru anasemanga hii inaitwa fulani fulani, sijui Boeing.
Interview. Akina Boeing. Akina Boeing 808, eh?
Ati inaitwa Boeing 747, largest bird.
Bas, ati Airbus.
Inaitwa ati Airbus.
Akaamua kujituma huko.
Akaamua mi nani? Wacha nijitume huko. Lakini wacheki manze ile situation iko Kenya saa hii. Buda, hey, kazi hakuna.
Hakuna kazi.
Interview unasikia tu gazeti pale wamesema kuna vacancy fulani, ati job fulani. Ai, msee unabidi tu umeingia huko unapata wasee wameapply, wasee wengi kabisa.
Unapatana na waseka 800 na ni vacancy moja.
Wasee 800 na job na vacancy ni moja buda. Yeah? Ndio naambia watu wangu hapa, majenzi wenzangu. Yeah? Nakwambia 2027 nikipatana na wewe kwa kona. Buda uko na miaka 18 na hujachukua kura.
Na uvote, hujachukua kura, eh?
Buda itakuwa tu ni mabari. Pa pa. Buda, mbona una kura wewe? Mbona una kura?
Wewe uchukue kura.
Chukua kura buda. Tu vote hii kitu bana. Hii Kenya imenichosha. Imenichosha kabisa. Mi kwanza msinione kwa hii vlog nikiwa vlogia hapa. Hata karibu ni fly. Ni vile sikuwa na passport ya kwenda Mayolo.
Hebu ambie vile kulikuwa kugumu kurekodi hata hii video.
Vile hii video imenikazia buda. Na msishangae huu ni Mbeta anaongea. Huu ni Mbeta. Nitapin link ya channel yake kwa description.
Manze, comedy hapo mnisubscribe.
You guys hapo hivyo kwa comedy hapo hivyo msubscribe Beta wadau. Yeah, au subscribers wangu mko hapo sijui 2.6. Make sure you subscribe for Mbeta also.
Mkuje tu wote.
Mkuje tu vile muko, muende mkasubscribe Mbeta. Na hao wa Mbeta wenye mko hapo na hamja subscribe, mkuje pia hapo hivi msubscribe bwana.
Mkuje msubscribe hapa.
Tuone kama nitawapestia nini, nitaendelea kuwapestia content. Where was I? Nime digress. Sasa tulikuwa kwa majenzi. Make sure bwana uko na nini kura. Na kama unajiamini sana pia you can nini, you can vie for a seat, for a parliamentary seat.
Yeah, vie for a seat. We need a change.
We need a change bwana. We need Gen Z to go hapo kwa parliament akuwe MP.
Unajua Gen Z ni mtu wa kuaminia.
Gen Z ni mtu wa kuaminia buda.
Huyo tunamwamini.
Huyo Gen Z kama nakwambia 2027 unaona hata joto ya kisiasa ishaanza. 2027 kama wewe si Gen Z, you are not uingii ndani, uingii kwa kiti yoyote. Hauingii. Unataka Gen Z hapo wakuwa hapo kwa parliament. Imagine parliament na Gen Z. Utakuwa unasikia speaker anasema order, honorable member from Kitui County. Order, order. Unasikia anaambia, wewe dinywa wewe nini? Unasema nini speaker? Unasikia mwingine huko amesema, hey, wewe kwenda unatuambia nini matako wewe? Gen Z tukiingia huko si tutavuruga sana.
Gen Z tunatesa kutesa.
Tunatesa kutesa. Kidogo nishaingia huko. Nawaambia hapa hivi vile mnaona na zoom zoom hapa.
Hapa kando bana kulikuwa na nini? Polisi wako hapo kando. Buda ukionekana tu kidogo una idle hapa kwa hizi premises, ai, ushaingizwa ndani buda. Ndio maana unacheki na zoom kidogo naacha kidogo. Juu hapo hivyo ukionekana utambua you are trespassing, you are idling. Ndio mnaona nawazumia tu kwa umbali. Juu we hizo madege hapo ukionekana unakaa una rekodi kitu hapo, unatiwa ndani. That's why mnaona nawarekodia huku nje. Siingii huko ndani. Huko ndani siwezi ingia, siwezi ruhusiwa wadau. If I had the power ningeenda hapo karibu. Cheki hizo, unacheki pale ma KQ. Ma KQ ndo zimejaa. Kule naona kuna moja hapo inakaa ya ma Air Force. Hiyo ya black hiyo. Hiyo hiyo. Kidogo ma KQ ndo zimejaa kule. Unacheki tu huko kwa umbali. Kuna ingine ya white fulani. Naicheki pale. Kidogo nishatoka huko bana. Nishaingia huko. Nimebonda. Hapa wadau si wadanganyi. Hapa nilikuwa njaa. Nilikuwa njaa hapo nimebonda sura. Cheki unacheka na nani buda mi? Mi sitaki mchezo. Nini nini mbwembwe pale hivyo. Na mnacheki mandhari. Mandhari mnacheki mandhari inakaa fine. Huko ni airport buda. Huko ni airport. Mandhari inakaa mzuri mzuri. Hapo nimetembea hapo muda. Ningefikiria mimi nafanya kazi huku bana. I'm serious, serious people man. Yeah. Kidogo kidogo ma security wako huku. Kidogo huyu ni security ama ni attendant huyu? Don't care man, don't care. Unacheki kuna bwana mandhari. Na hapo kuniambia airport kuna kuanga kuzuri. Hapo ni mzuri huku. Na kuna jamaa huku ametulia kidogo. Kidogo ni mahostess. Better cheki bwana.
Hostess.
Mahostess cheki wako serious.
Check hiyo class.
Fly at cheki. Wewe wewe. Wewe. Bear with me, bear with me guys. Ni ushamba kidogo na kuanga mshamba msinione hivi. Kuna kidogo hapo kuna Terminal D 1D. Kidogo hapo kuna jamaa ana call. Nasema mumenieka hapa kwa airport na niko na mtoto mdogo. Mnataka nifike aje? Mtoto analia sana huku. Cheki hapo hivyo. Na zile flags wadau, hizo flags ni mingi. Ni kama ni flag, hizo flags bwana. Na huku mandhari imekubali wadau jo. Mandhari inakubali huku kuna ka fine guy. Hata sikuwa nataka kutoka bana. Bwana, mataxi zimejaa huku kidogo unakaa unaambiwa, kijana unaenda wapi? Kijana nikupeleka tao. By the way, au mataxi driver bana, mlinisumbua sana. Sina form, mimi nimekuja huku kuzurura. Mnaniambia wewe tukupeleke wapi? Sina bob, sina kitu bwana. Sina kitu. Ati taxi mpaka tao 500. Nani? Kidogo kidogo CCTV 360 degrees buda. Nacheki kwani lakini huko ni airport bwana. Nataka waangalie nani analeta mchezo. Nani analeta mchezo huku kwa kazi. Kwa kazi. Nani analeta mchezo kwa kazi? Kidogo mlami. Mlami wewe. Mlami nakuona. Si unipe madolari. Si unijenge hata dola bwana. Mlami ni mstingy. Unanibo. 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 Unaniboeka. Hapo kijana hako serious hapo. Niliwaambia nilikuwa njaa. Nikiwa njaa huwa na bonda sura buda. Mlami amekataa kunijenga madola bwana. Cheki huyu ni mlami mgani huyu amesota. Kidogo hapo kuna dignitary. Hakuna vieta hapo anangojewa. Wadau. We. Mambo ni fine huko tu. Mataxi zinapita. Kidogo kidogo. Bwana. Hao ni kina nani? Nani huyo ako hapo ameiva hivyo? Nani huyo? Bolt. Na kuna hii kesi ya wase macab drivers wa Bolt. Macab drivers wa Bolt nasikia wanachukua ma client bwana, wanaenda wanafanya maneno. Chebukati, Chebukati, is that you?
Wacha
Chebukati, Chebukati uko wapi? Ndio huyo. Ako na demu wake amemfuata. Wewe nakuona.
Chebukati amepita hapo. Bwana, we Omera, unaenda wapi? Rudi. Wewe nawaambia mandhari huku ilikuwa imekubali. Ni vile ushamba kidogo unajua tu ushamba yangu kidogo, terminal 1A, 1C, 1D. Matajiri wanasikianga hivi. So kuna kwanga mpaka ndinga ya green FCM. Bwana. Kuna ndinga ya yellow. JKIA. Na kulikuwa na free wifi. Comrade akiona free wifi anatumia mzuri. So guys, is getting at the end of the video. So consider subscribing manze. Subscribe to my channel. Kama huja subscribe, chukua hata link bwana. Weka hapo status, weka caption, the vlog that I watch. Weka caption hapo, ucheki mambo huko. Itaneni hapo hivyo. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe wadau. Yeah. And you can get to enjoy, man, some fine fine scenes, eh? You can enjoy some beautiful view, eh? Unacheki huko kijana huyo amechoka na Kenya, ameenda Saudi Arabia. Bagi inamlemea. Inamlemea. Kidogo kidogo nimwambie, oya, siweche nikubebee na unilipe utoe za cabbage. Kijana akasema hapana, atajibebea. Mnacheki mandhari eh? Mambo iko hivyo. Unacheki hao wametoka Mayolo. Nani huyo? Nani ameiva hivyo? Nani huyo? Mbona umeiva hivyo madam? Wewe ni wewe. Subscribe wewe. Una subscribe. Hapana kukaa hivi wewe ana watch vipindi zangu na hapana subscribe. Subscribe, comment, like, share everything man. Comment hapo. If you wanna see the part 2 of the video, comment part 2 and it's gonna drop soon. Yeah, comment hapo if you wanna see the next part of the video, man. So guys, bye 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 bye. Yeah.